Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, Masaki tuko hadhiri kwa wakati mwingine tena, tunasema tuko katika ardhi hii ya Waida ndani ya wilaya ya Chemba. Niko na rafiki zangu hapa ambako leo bana kuna jambo kubwa sana leo ambako unaweza kustafidi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Hapa ziara yetu ya kuja huku Waida ni kwa sababu ya kuwatembelea rafiki zetu, jamaa zetu ambao wako huku na wanafanya kazi ya dini, na hasa tukija kumzuru ndugu yetu, rafiki yetu aliyokuwa imamu wa msikiti huu wa Waida, ambako leo ndio hauli yake, na hapa tunaweza kupata mambo mengi hasa ndio maana rafiki zangu makari wasomaji wa Qur'ani mabingwa kweli kweli. Niko na Ahmad Twiga hapa, niko na wajina wangu Ustadh Ramadhani Chuma hiku kutoka ardhi katika ardhi ya Itumbi, lakini niko na mwenyeji wangu hapa Fadhilatu Sheikh Lalo Munyuka, rafiki yangu safi sana kidogo. Yaani hapo ni umetest mitambo.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Yaani hapo hujamaliza kunyuka. Kwanza jitambulishe majina yako na hasa furaha yako na umma huu uliohudhuria hasa katika ardhi hii ya Waida.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Twalib Hussein Teni, ni mkazi wa Waida. Mimi nimefurahi sana ndugu zangu kunitembelea katika sehemu hii Al-Khaswa, mwamba. Mwamba wa miambani. Kati ya timu.
Kati ya timu.
Kati ya timu.
Allahu Akbar.
Furaha yangu kifani bado haijafikia, lakini nimefurahi sana.
Allahu Akbar. Unawaambia nini sasa watu wa Waida na hasa kupokea ugeni?
Na wakaribisha sana, wakaribu sana. Na hii ndo Waida, kama walikuwa wanaisikia ndo Waida. Hii ndo Waida, wakaribia sana. Na tumefurahia sana.
Leo tumekuja kumtembelea mmoja katika watu muhimu sana ambao walikuwa wakifanya kazi hasa katika ardhi hii ya Waida. Hasa lengo na madhumuni hizi shughuli hizi zina malengo gani?
Huyu mtu Sheikh Maulidi Isare kwa sisi ndo Sheikh Al-Fatih. Sheikh Al-Fatih. Yaani ndo alituambia kwamba hii alifu ikisimama hivi inasomwa hivi. B ikiwa na chini na nukta moja ipo kama kikombe, alafu ndio inaitwa B. Huyu ndo kazi yake ilikuwa. Ndo baadaye sisi tukawa wajanja wajanja kutoka nje, lakini kazi kubwa ilifanywa na huyo. Kwa hiyo Waida nzima tuseme vijana wote waliotoka kusoma nini wote walipitia hapa, alafu baadaye ndio wakatawanyika.
Bwana, ndugu zangu wapenzi wa watazamaji wa Babu Salam Online TV, mambo ni mazuri tumesikia bwana. Huyu ambaye tumekuja kumzuru huku ni mmoja katika watu waliofanya kazi sana Sheikh Ndoro. Na hao tumesikia katika watu muhimili waliofanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanamtambua Mola na watu wanatambua dini yao. Ni huyu mwamba ambaye leo tumekuja kumzuru na hasa katika ardhi hii ya Waida. Rafiki yangu, kuna neno moja. Sijajua unaitwa nani, lakini umeunyuka kweli kweli, naona mashallah.
Mashallah.
Umeenda hija?
Bado, ila nataraji inshallah.
Twende kazi. Tuambie sasa, wewe ni mtu wa hapa hapa ama na wewe umealikwa kama mimi?
Na mimi nimealikwa tu kama wewe. Mashallah, tumetokea Dodoma. Tangia juzi tumekuja hapa kwa ajili ya hauli inshallah.
Hauli hii. Wewe unamfahamu vipi huyu shekhe ambaye umekuja kumzuru?
Au shehe namfahamu kwa sababu huyu ni mtu wa harakati za dini za kupeleka Uislamu mbele, na inshallah wanafunzi wake wapo wengi kama unavyoona mashehe, maustadhi wamekuja hapa. Watu wema unajua huwa wanatembeleana. Watu wema huwa wanatembeleana inshallah. Shukran sana.
Mambo ni mazuri, nimesema tuko na watu wengi sana, na moja katika watu ambao walioalikwa hapa tumesikia mambo haya, lakini tunao mabingwa wa Qur'an al-Karim. Mambo bwana, vinywa vyao ni hatari sana. Niko na rafiki yangu hapa, wajina wangu. Bwana, mimi sikupi nafasi ya kutoa mawaidha. Nataka watu wathibitishe ninachokizungumza, maana yake nakwenda kumaanisha. Ni moja katika vizazi ambavyo Sheikh Ndoro ni chipukizi, lakini moto wao ni hatari sana. Na hivi vitu vinapatikana wilaya ya Kondoa tu hivi. Yaani kama utaki ujinyonge, lakini uhalisia mambo yako na bwana, dakika tatu tu wadhihirishie kwamba tu za moto zile. Aiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد.
Sababisha pochi ifunguke.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Ya salam, ya salam, ya salam.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. صدق الله العظيم.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bwana, umeamini sasa tunachokizungumza, maanake tunakwenda kukinaanisha, na hii ni miamba ambayo sasa ndio chipukizi ndani ya wilaya ya Kondoa wanaofanya kazi hii. Niweze kuhitimisha kwa sababu mambo ni mengi na watu ni wengi, na hapa nikiwa na rafiki yangu Sheikh Ahmad Twiga, walau kwa dakika mbili, chuma hichi hiki ni chuma, alafu Sheikh Ndoro uniambie neno kuhusiana na hawa jamaa zangu hawa. Dakika mbili rafiki yangu. Naam.
La ilaha illa Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Bwana, tunakwenda kuhitimisha sasa, na moja kwa moja ni Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa kwa mara ya pili tena tunakutana hapa katika ardhi hii ya Waida, hasa kuhusiana na miamba hii. Wewe unazungumziaje?
قال العلامة الإمام ابن الجزري: والأخذ بالتجويد حتم لازم.
Allah.
Man lam yujawwid alqur'ana athimu.
Allah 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 taswali.
Shukrani kwa sababu tuko kwenye kutesti mitambo na tuko katika ardhi hii ya Waida. Mimi niwapongeze tu vijana kwa kazi nzuri, na haya ndio mapambo ya Kondoa, haya ndio maua ya Kondoa. Kila miji ina mapambo yake. Kienda kama ni Zanzibar kule kuna karafuu zinanukia kule. Ukija Kondoa ni Qur'ani inanukia. Ndo kama hivi.
Mashaallah.
Mimi nashukuru sana, niwapongeze na waendelee na hili jambo. Shukrani. Allah awabariki.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, tunaweza kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.